Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mamake Zuchu, Khadija Kopa. Mamake Zuchu, Khadija Kopa ameweza kujitokeza hapa kwa hii page ya Good People Gang baada ya kuwa wamepost hapa hizi ni picha za Zuchu katika mwonekano fulani hivi mzuri, amependeza na nini. Sasa Khadija Kopa amekuja hapa na kutia neno kwa sababu Zuchu sasa hivi kule kwenye peji yake haposti chochote, ni kama ametulia kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, makesi huko sijui bado yako mahakamani, sijui ameendelea vipi, lakini bado pia hajarudisha kuwa yeye ni msanii wa record label ya WCB. Kuna mtu mmoja anasema, niliweza kuwaletea story, ilikuwa ni jana by the way. Kuna mtu akasema Zuchu kuondoa ile kuwa yeye si msanii, yani kuondoa ile kuwa yeye ni msanii wa WCB pale kwenye akaunti yake Instagram haimaanishi kuwa katoka. Haimaanishi kuwa ndo kujitoa WCB. Mtu anaweza tu akatoa lakini kwa baadaye akarudisha. Nikasema lakini sasa nikajiuliza kwamba ni kweli kutoa haimaanishi katoka, lakini kwa nini atoe? Yani kwa nini atoe? Yani kutoa ni kweli, sio haimaanishi akajitoa, lakini kwa nini atoe? Ndo swali lilikuwa hapo. Sasa na mtu mmoja jana baada ya kuwa nimewaletea ile story ya kuwa Diamond Platnumz anasema kwenye ile reality show sio maisha yake halisi, ni maigizo kama yalivyo maigizo mengine. Sasa mtu mmoja akasema ni kweli, sasa kama ni maigizo kama yalivyo maigizo mengine, sio reality show, kwa sababu maana ya reality show maana yake ni vitu vya ukweli. Sasa kama Diamond anasema kwamba ni maigizo kama yalivyo maigizo mengine, akauliza kwamba kwa nini atajwe Zuchu, kwamba kwa nini aulizwe kuwa Zuchu ni nani kwako? Wakati dunia nzima inajua kuwa Zuchu ni msanii wa Diamond, Zuchu ni mpenzi wa Diamond. Lakini kwa nini kwenye reality show akaulizwa tena kuwa Zuchu ni nani kwako? Why? Kwa nini hiyo kitu iwe ya ukweli? Yani kwa nini atajwe Zuchu mle kuhusianishwa na Diamond Platnumz kimapenzi? Kwa nini itajwe kwenye reality show kama Diamond anasema ni maigizo? Kwa nini wasingerejelea kuwa labda akiwemo mle mtu mwingine ambaye ana date labda na Diamond kama alivyo Fantana, aje hata Zari aulize kuwa Fantana ni nani kwako? Alafu Diamond aseme Fantana yule ni mshikaji wangu tu, wakati kule ni wapenzi, si maigizo. So hivyo yani, so ndo maana hata mimi pia nimeuliza kwamba kama kutoa ile sio kujitoa, lakini kwa nini atoe? So Khadija Kopa bwana amekuja hapa baada ya Good People Gang kuwa wameposti hizi picha za Zuchu katika muonekano fulani hivi mzuri ampendeza. Khadija Kopa bwana pia nimeenda kuangalia kwenye page yake ya Instagram, naona pia kaifollow hii page ya Good People Gang, mashabiki wa mwanadada Zuchu. Ni sawa sawa na ambavyo Harmonize alikuwa Wasafi lakini akawa na ile Konde Gang. Lavalava alivyo Wasafi lakini ana ile Bite Gang. Unajua zile. Kwa Zuchu pia naye ana Good People Gang. Manake hata pia akitoka hawa ndo watu ambao ni kama anajikusanyia kakijiji kake, kwamba bwana hata akitoka hawa ndo watakuwa hawa ndo wataanza nao maisha. Unajua zile. Hawa ndo wataanza nao maisha. Tutamsapoti na kufika huko ambako anataka kufika. Naona bwana. So amekuja hapa na kuweka emoji za moto. Hapo watu yakaja akasema mama yetu kipenzi, huyu sasa kwamba tunakupenda sana mama yetu Khadija Kopa. Huyu akaja akasema kwamba tunamkubali kipenzi chetu, tu like hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema mashallah, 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 Allah kulinde mami na kila shari na hasada za watu na majini. Wewe na mwanao mzidi kusonga mbele zaidi. Huyu akasema pia kwamba the queen among the queens, we love you so much. Zuchu wetu mzuri, Zuchu nakukubali sana. Ukiona unasakamwa sana, huo ndio usanii sasa. Endelea kuwashika hapo hapo. By the way, hata mama yake pia anasema ukiwa mtu maarufu manake kusemwa ni kawaida. Khadija Kopa anasema ukiwa mtu maarufu Kusemwa ni kawaida. Kwa hivyo Zuchu asiwe anaumia kisa maneno ya watu, cause umaarufu, kusemwa, kuumizwa ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Huyu akaja akasema pole kwa uzuri Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba she is one of a kind. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema hongera sana dada yangu Zuchu, akaweka emoji za makopa kwa sababu kwamba she is a baddie. Huyu akasema kwamba dada yangu huyo, kaweka emoji za moto na love kwa sababu kwamba Queen Zuchu, beauty personified, kwa sababu kwamba my queen Zuchu. Huyu akaja akasema anasemaje? Anasema Queen Zuchu I love you. Huyu akaja akasema pia kwamba Queen herself Zuchu, baby I love you so much, karembo kadogo kadogo. Miaka 10 ungekuwa kama kwamba miaka 10 ungekuwa kama Zuchu alafu ungekuwa na hela. Tatizo lako mbaya, halafu hauna hela. Remix hiyo kama unaipenda like hapa. Huyu akaja akasema kwamba the queen herself I love you so much Zuchu. Huyu akasema kwamba Zuchu tuko na wewe. Anasema kwamba huyu akaja akasemaje? Huyu akaja akasema kwamba our queen. Mwingine akaja akasema we love you so much. Huyu akaja akasema kwamba kuna mtu kamuiga kuvaa. Huyu akaja akasema Zuchu, sisi tunakupenda sana, mashabiki zako, please be strong, bado taifa linakutaka wewe, ni mtu mkubwa sana, usikatishwe tamaa na maneno ya watu, be strong, usitoke Wasafi, haijalishi unapitia nini. Ukiona unasemwa sana jua anasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba jua wewe ni una kitu, una kitu na kwamba jua wewe una kitu na huyo mtu ana kitu anataka, anakitaka kwako. Anasema ila hawezi kukipata, anaona bora akuseme ili kujua madhaifu yako.